Tukiangazia masuala mengine, mtazamaji, katika juhudi za kutatua changamoto za muda mrefu zinazoikumba jamii ya Dabel iliyopo Moyale, kaunti ya Marsabit, viongozi wa jamii hiyo wakiongozwa na mwenyekiti wao Eden Mamo Elema wameeleza wasiwasi kuhusu uamuzi wa mahakama kuhusiana na uongozi wao pamoja na tuhuma za unyakuzi wa ardhi na watu wasio wakazi wa eneo hilo ambao wanadaiwa kudhibiti maeneo ya uchimbaji dhahabu yaliyogunduliwa hivi karibuni. Sasa wanaiomba serikali ya kitaifa kuingilia kati kurahisisha utoaji wa hati miliki za ardhi ya jamii hiyo na kuhakikisha wananufaika na rasilimali zao, huku wakitaka pia kuongezewa uwakilishi katika ngazi ya kitaifa.
These are cartels, and I call them brokers. We never gave them consent to mine in our land. We never agreed upon ourselves to give them consent. Instead of those people who are interested, instead of bringing the community together and get the consent of everybody, they pull this one side, pull the other side. They are about to cause the community, Sakuye community, the marginalized, to fight one another.
As much as we appeal to you, Your Excellency, that you bring an investor who is going to enrich the country, who is going to enrich the county, who is going to enrich the community, we would like to see our land is registered and the legitimate owners of this country can have the title and have the consent.
We are appealing to the state, head of state, and if they can do the amendment of the constitution, they do it to protect the minority. Because we appealed against that decision where we lost the county assembly, and we were promised the next review will be after 10 years, after 8 years, sorry, not 10, 8 years. But up to now, they have done nothing.
Kiongozi wa chama cha